Lengo la ziara ni kujaribu kuonyesha hatua ambayo sisi tumechukua kama jitihada za kuokoa changamoto ya ukame kwa miezi ya 9, 10 na 11. Kama taasisi tumejenga bwawa la Cofferdam ambalo kimsingi tuna confidence tutafika salama mwezi wa kipindi cha kiangazi. Lakini lengo kubwa la ziara ni kuwaambia wakubwa, kuwaomba wakubwa mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam watunge mkono katika kupambana na watu ambao wanachukua maji kwenye Cofferdam, kwa sababu hii Cofferdam itatuvusha mpaka wakati wa mvua za Disemba mpaka Januari. Lakini kama matumizi mabaya hawa abstractors wataanza kuchukua yale maji kwenye hii damu ambayo tumejenga, tutakuwa na changamoto. Kama mnavyoona tayari TMA amesema mvua zitakuwa ndogo. Kwa hiyo lazima tujiandae. Na sisi kama taasisi tumefanya kazi yetu, tumejenga cofferdam kubwa na maji ambayo tumeimpound ni ya kutosha. Imerudi mpaka Ruvu juu kule tumeona. Kwa hiyo kwa maana ya uzalishaji na hii cofferdam tuliojenga tuko salama, lakini salama yetu inatokana na matumizi holela ya kudhibitiwa. Kwa hiyo ndio maana tumeomba kamati za ulinzi na usalama, sababu ni vyombo vya serikali, then na wenyewe vitie timu kwa ajili ya kusaidia. Lakini nashukuru pia kuna afisa bonde nadhani naye ameona. Kwa hiyo nashukuru wakubwa wote wamefika, nadhani sisi tuko vizuri. Na nashukuru sana waandishi wa habari mmekuja kwa wingi, sababu issue ya maji ni issue ya kijamii, sio issue nyepesi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini sisi kama taasisi kama DAWASA tumejipanga sana kuhakikisha kwamba tunapambana changamoto hizi ambazo mwaka jana tumezipitia, then mwaka huu zisijirudie tena, ingawa ni wakubwa hapa ndani wanaweza kutuvusha salama.
Aliyetuwezesha sisi sote kuweza kufika hapa tukiwa na afya njema na tumefika mwisho wa ziara yetu hii. Mmeona, mmeshaambiwa na mtendaji mkuu wa DAWASA kwamba nia ni kuweza kuangalia vyanzo vya maji na mfumo mzima wa upatikanaji wa maji kwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Nikushukuru ndugu yangu Amos Makalla na timu yako mmekuja hapa kwa sababu hii ni kazi ya pamoja. Athari ikitokea katika mkoa wa Pwani itafika Dar es Salaam na nchi nzima. Tunafahamu maji ni uhai, maji ni swala la afya za binadamu, maji ni swala la uhai wa binadamu, maji ni swala la usalama na security ya nchi, lakini maji ni uchumi. Tunafahamu viwanda vyetu vinatumia maji ili viweze kuendesha kiuchumi. Sasa mpaka sasa tumeona, tumeanza ziara pamoja, tumetembelea pale eneo la Ruvu, lakini tumeenda mtambo wa Ruvu juu na sasa tuko Ruvu chini. Ruvu tumeona kina cha maji mpaka sasa maji yaliyopo ni mita 16.5 ambayo kitaalamu ni maji yenye kutosheleza, lakini na hapa tumeona ni mita 4.2, bado tuko salama, lakini kuna viashiria ambavyo vimetuonyesha kwamba lazima tuchukue tahadhari. Tumepata taarifa, tumeona idara ya hali ya hewa TMA, mamlaka ya hali ya hewa imeshatoa tahadhari changamoto ya upatikanaji wa mvua mwaka huu za kutosha, lakini tunajua tumeona hata katika hali ya ukame nchi inapokwenda, tuanze kuchukua tahadhari mapema, tusijikute tunakuwa katika changamoto ambayo tumepambana nao mwaka jana. Sasa nafahamu watu wa bonde mlijipanga vizuri, tuliwaagiza mtoe vibali kulingana na mahitaji, kuzingatia vipaumbele maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Najua mmefanya hivyo, mmetoa vibali na mmewaelekeza baadhi ya wenye vibali ambao watu wamepata kwamba wakati huu wasitishe shughuli za kilimo kwa ajili ya mahitaji ya watu. Sasa mimi niseme tu mimi pamoja na wenzangu wa mkoa wa Pwani ambapo ndio mto huu unapita, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati za usalama, tusimamie maelekezo hayo. Tuhakikishe wale ambao wana vibali vya maji watumie kwa mujibu wa vibali vyao, lakini tuhakikishe wale ambao wanafanya wizi wa maji, kuchepusha maji isivyo halali, wanatuletea hatari, kuleta athari katika upatikanaji wa maji. Kwa hiyo tunaanza kampeni ambazo ni endelevu, tunaanza kupita operation kuhakikisha kwamba tunasimamia taratibu na vyanzo vyetu vinabaki salama na utaratibu mzima mfumo wa maji unakuwa uko salama. Lakini nichukue nafasi hii vile vile mimi kwa niaba ya mwenzangu hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, tumshukuru sana Mheshimiwa Shigela, mkuu wa mkoa wa Morogoro, Wakati tunaanza ziara tumewasiliana naye, na yeye kwa kujua umuhimu wa maji, kesho ametufahamisha atakuwa na mkutano na wafugaji wote wa mkoa wa Morogoro, ikiwa ni pamoja kuhakikisha kwamba mifugo haileti athari katika vyanzo vya maji. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumezungumza kwamba tutawasiliana na mwenzetu tufanye ziara ingine tukianzia Morogoro katika bwawa la Kidunda, ili tuhakikishe kwamba huu utaratibu wa maji unapatikana, tusipate changamoto tena ya maji. Kwa hiyo mimi niseme tu wananchi, tuko salama. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, amefanya kazi kubwa, amefanya uwekezaji mkubwa sana na anaendelea kufanya uwekezaji mkubwa sana katika miundombinu ya maji. Ila niwaombe wananchi na wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani na mimi na wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba DAWASA wanafanya haya kwa kutumia miradi hii na mingi wanaendesha kwa fedha zao za ndani. Tulipe bili zetu, tuache kufanya wizi wa maji, na pale tunapoona kuna mwenzetu miongoni mwetu anafanya wizi wa maji, tutoe taarifa ili taasisi yetu hii iweze kuendelea kukidhi mahitaji yake, majukumu yake kama ambavyo imepangwa. Sasa niseme tumejipanga vizuri, kazi hii tutaendelea nao kwa kushirikiana, na nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kuja. Naamini tukiweka nguvu za pamoja pamoja na mkoa wa Morogoro, safari hii hatutakuwa na changamoto, lakini bado tunafahamu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu mvua ziweze kupatikana, mvua za kutosha, mvua ambazo hazina madhara, tuhakikishe kwamba hatuna changamoto ya uhaba wa maji.